Sadik Shaban, hebu tueleze mengi kuhusiana na eneo hilo. Je, matayarisho yako vipi na kunaendeleaje ulipo?
Anakupata vizuri sana. Na katika makao makuu hapa katika jumba la Lilian bado ni hali ya subiri subiri. Kila dakika inayopita inaashiria kutupa ile hali ya jinsi mambo yatakavyokuwa katika kipindi kifupi kijacho. Yaani kila dakika inayopita ndivyo jinsi watu hapa na maafisa wanaosimamia shughuli ya kuweza kuhesabu kura hizi wakijiweka tayari, na katika kipindi kifupi kijacho tutazungumzia katika kipindi labda ya dakika 20 hivi zijazo tutaweza kuwa na taswira ya kwanza ya jinsi mambo yalivyojiri katika eneo la Kangema, eneo la Ndhiwa na Kajiado Kaskazini. Hivi sasa Angugi, katika eneo hili unaweza kuona maafisa hawa ambao wamejiweka tayari. Kila mtu hapa laiti ni firimbi, utadhani ni firimbi wanasubiri ipigwe, kisha matokeo yaanze kutiririka hapa. Lakini baada ya maelfu ya wapiga kura, baada ya maelfu katika maeneo matatu niliyoyataja kuweza kufanya kazi yao, kuna watu labda 19 ambao najua hivi sasa wako na hali ya tumbo joto wakitaka kujua je, wapiga kura waliweza kuwachukulia vipi, waliweza kukubali sera zao, wapiga kura waliweza kukubali yale yote ambao waliweza kuwaeleza kabla ya ile muda wa kupiga kampeni kuweza kumalizika. Na watu 19 hawa basi katika kipindi kifupi kijacho najua watakuwa wanatizama runinga ya KTN kuweza kupata matokeo ya jinsi mambo yalivyokuwa, hususan wagombeaji 10 katika eneo la Kajiado, 6 katika eneo la Kangema na watatu kule Ndhiwa. Kwa hivyo Angugi, kuweza kukujibu swali ulioniuliza awali, ndio katika eneo hili ambayo ni makao makuu ya tume inayoshughulikia chaguzi hizi ndogo tatu wamejiweka tayari, na naarifiwa awali kabla sijaja hewani kwamba maafisa wao nyanjani wamekwisha waeleza kwamba tayari muda tu utakapo wadia wa kuweza kufunga vituo hivi, basi watakuwa ni wenye kufanya hivyo na kuanza moja kwa moja kutuma matokeo kutumia mbinu za elektroniki na za kisasa ambazo wameweza kuweka kuhakikisha kwamba katika maeneo haya yote matatu takwimu pamoja na yale yote yaliyojiri yanayohusiana na chaguzi hizi tatu zinaweza kufika hapa bila kuchelewa. Na wameniarifu awali kwamba wameweza kuweka mikakati kuhakikisha kwamba mara tu matokeo yanapotumwa kutoka nyanjani yanaweza kupokelewa hapa na itakuwa inachapishwa moja kwa moja katika runinga kubwa ambayo imeweza kuwekwa nyuma yangu hapa, na itakuwa ni wazi kwa kitakuwa kinatumwa kitakuwa kinawekwa hapa. Kwa hivyo itakuwa ni jambo ambalo wengi watakuwa wanalitizama na kulisubiri kwa hamu bila shaka. Kwa hivyo kwa hivi sasa Angugi, ndio hayo yanayojiri katika eneo hili. Nitakurejesha na baadaye katika labda kipindi cha nusu saa hivi tuweze kuzungumza zaidi. Bila shaka nitakuwa na mengi yatakayomejiri kutoka katika eneo hili.